Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Mwananchi Digital leo imetembelea Tabata Bima. Tabata Bima kuna nini? Tabata Bima bwana, kama inavyojulikana wiki hii ni wiki ya mechi kubwa sana ambayo ni tamu, nzuri, tuseme kama ni ya kisasi au kama sio ya kisasi. Mechi inaitwa Ngao ya Jamii. Wengi wanapenda kuita Kariakoo Derby. Sasa bwana, lengo la kufika Tabata Bima, kuna shabiki ambaye ametrend sana hapa kwenye matamasha mawili haya yaliyopita ya wiki ya wananchi na Simba Day. Si mwingine anaitwa Susu. Jina kamili atajitaja yeye mwenyewe. Kwa nini tumemfuata Susu hapa Tabata Bima? Basi kaa mwanzo mwisho wa Mwananchi Digital ili uweze kujua. Susu, mambo vipi?
Poa, vipi?
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Ni wewe kweli?
Ni mimi.
Eh?
Ni mimi.
Wewe kabisa.
Mimi kabisa.
Yaani umetrendi sana kwenye mitandao. Umetrendi sana, mara wewe umevaa jezi ya Simba, mara umevaa jezi ya Yanga, mara leo hii tena hii surprise tena ya Azam, jezi ya Azam. Hii inakuwaje?
Nadhani ni hobby ama ni kitu ambacho mimi tu nimechagua kuwa. Watu wote wana timu, anachagua yeye awe Simba, awe Yanga, awe Azam, awe Namungo au awe chochote. Ila mimi nimechagua furaha. So mimi niko kwenye positive vibes only. Hicho ndio kitu ambacho mimi ninafukuzana nacho. Kwa hiyo ushabiki ule wa uumini, maana kuna mashabiki kama vile yani yeye dini yake Simba au dini yake Yanga au dini yake Azam, kiasi kwamba anaweza sile hiyo siku akanunia watu wote. Humu ndani kwangu pia wapo watu wa hivyo. Ila mimi nilikuwa affected la zamani, nishai kupenda kitu sana. Nilivyoona madhara yake pale niliposema kwamba kila kitu nifanye kwa kiasi, moderate. Kwa hiyo na enjoy kuangalia, na enjoy kufurahia, penye kusikitika nasikitika, ila nasikitika kwa kiasi. Kwa hiyo kwa timu zote ambazo zinafanya vizuri na hata hizo ambazo zinakuwa, huwa mimi ni great supporter. Nikipata time naruka nao.
Kwa hiyo wewe hauna timu kamili.
Kwa kweli siwezi kuwa na timu. Ile timu mimi timu fulani sina timu. Kwa sababu najaribu kujiepusha na stress ndogo ndogo.
Na hii tabia yani ni toka udogoni ama imekujia tu hivi karibuni?
Hapana, udogoni bwana nishai kuwa Simba kwa sababu ya babangu. Afu nishai kuwa Yanga kwa sababu tu ya watu nilokuwa wakati niko shule watu wengi walikuwa Yanga. Kwa hiyo ikabidi na mimi nifuate mkumbo. Unaona, nadhani unaelewa kwamba yani najaribu kujiweka mbali na stress. Kwa hiyo later baadaye kitu ambacho mimi nifanyaga nikagairi kupenda kitu sana. Tulikuwa tunaangalia kombe la dunia, mwaka umenitoka, ila tuligana ilikosaga penalty ambayo ilikuwa inawavusha kutoka, nadhani ilikuwa inawapeleka either robo finali ya kombe la dunia. Ile penalty tulikuwa tumepika kande, naomba nikuelezee. Kande ni chakula cha hamu. Hakuna mtu aliyekula zile kande, tulisusa. Tulisikitika, tuliumia. Mimi niliumia wiki nzima nilikuwa naiongelea ile. Kwa from there ndo nikajua kwamba football inauma kishenzi, especially ukiwa na kitu chako umekipanga afu kikawa tofauti. Kwa kutokea pale nikawa nimekuwa na mapenzi tu ya moderate. Kwa nakuwa najua leo timu fulani inacheza, okay, tuangalie mpira. Kwa mimi naweza nikakaa nikaangalia, naangalia tu ile hiyo ikakosa, natamani tu anybody akishinda, mwisho wa siku mimi nakuwa nao. Hiyo ndo imekuwa kama principle yangu ya maisha. Kwa hiyo kwa last season tulianza vizuri, nilikuwa na Simba, ifika sehemu nikasema hapana, sitaweza. Tukaenda Azam imefanya vizuri mpaka mwisho. Unajua ile kama ukiwa na matarajio, labda last year nilikuwa nasema hivi, labda this year nahisi hii ni best season ya Simba. Nakumbuka mimi Mwananchi sikufanikiwa kwenda, nilikuwa naumwa. Kwa hiyo nikaenda Simba Day. Lakini pia sikufanikiwa hata wakati wanatambulisha tu wachezaji, mimi nilishindwa kabisa, niliondoka kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya. Kwa hiyo I hoped and I believed ilikuwa ni best season ya Simba. Eventually mpaka inakuja kuisha, Azam walitusurprise sana na Yanga walifanya vizuri sana. Kwa hiyo unakuta watu wa Simba sasa, hey, ulituchulia mwanzo umeanza na sisi, sijui hatutaki uvae jezi yetu na vitu kama vile. Kwa ni kitu kama hicho. Kwa kwangu mimi naangalia furaha ilipo. Hata huo huzuni sometimes na share nao, kwa sababu mechi inavyoanza unaona kabisa watu wanapambana, unajisikia vibaya, you wish wafanye vizuri au wafanye better. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi ninacho.
Tumuite sasa sisi ni shabiki wa timu gani? Kashajielezea maelezo mafupi hapa. Tumuite, sisi ndo tunachagua.
Au nyie ndio mnaochagua? Nyie ndio mnaochagua. Huyu ni shabiki wa nini? Kashaelezea hapo kwamba anaumia mara huzuni, kwenye furaha wako wote, kwenye huzuni wako wote. Sasa jibu mtakuja kutupa nyie sie. Sasa kuhusu watoto, kuhusu familia, inakuchukuliaje hii mara leo Simba, mara leo Yanga, mara leo Azam?
Aha. Watoto wangu wana timu zao. Kwanza kwenye upande wa football, upande familia nilotoka ndo wana timu. Kwa maana ya kwamba babangu ni Simba, mamangu ni Simba. Mdogo wangu anayenifuata ni Yanga, ila sio Yanga kivile. Na mara nyingi ndo sponsor wangu wa hizi jezi. Kwa sababu yeye si hana ile kutoka na nini na nini, kwa anakuwa anakwambia unataka kwenda, labda unataka kwenda taifa, nikulipie, nikununulie jezi, kama vile mimi namwakilisha yeye. Alafu mdogo wangu anaye baada ya huyo sasa, huyo ndo Simba lialia. Simba kweli kweli. Yaani sometimes anakosa hadi raha. Na last born wetu sisi ni Simba. Watoto wangu mimi mmoja wamejaribu sana kumfanya awe Simba, ila yeye ni Azam kwa sababu ya babake. Umeona sasa. Yule wa kike ni Yanga, hatujui hata ameitoa wapi. Anasemaga tu hivi, mimi ni Yanga, sitaki timu inayoshindwa. Yaani yeye hataki timu inayoshindwa, hicho ndio shida yake. Sasa sijajua hizi details anakuwa anazipata wapi. Lakini naona anajua. Kwa hata jana tu nilitoka kumuuliza, Akira, tukupe jezi ya Azam kwa sababu baba alikuwa ameleta jezi. Akasema mimi ni Yanga, nileteni jezi ya Yanga. Huyo Azam naye akasema mimi bwana Azam wananiudhi. Hawashindi makombe, hawafanyi sherehe. Wenzao kina Simba, kina Yanga wanashinda makombe, wanafanya sherehe, wajitahidi na wao wapate wafanye sherehe. Nikamwambia kwa unataka kwenda kwenye sherehe au unataka yeye, lakini since yupo mtoto alichagua timu ya Azam, lakini kwa sababu ya babake. Ya, kwa iko hivyo.
Tunaelekea sasa wiki ya mechi ya Kariakoo Derby.
Kariakoo Derby.
Unatabiri nini ukiwa kama wewe ni shabiki sasa hueleweki ni shabiki wa nini, lakini toa utabiri wako.
Kabla ya hii weekend unaweza kutabiri kitu chochote. Ningeweza kusema chochote. Labda ungeniuliza Ijumaa, ningeweza kuambia kutokana na season iliyopita hapa wenye chances ya 60 kwa 40 ni hawa. Ila baada ya kuangalia kikosi cha Simba siku ya Jumamosi, chance ya wao kufanya vizuri sana ni kubwa sana. Kikosi kiko vizuri, lakini chemistry pia. Kuna kipindi walipoteza chemistry wachezaji, lakini sasa hizi chemistry iko, unaiona kabisa, na ile determination kwamba kuna kitu anakitaka, kuna kitu anataka kukisafisha, na unaona sasa kuna nia. Kikosi cha Yanga sio kigeni kwenye macho yetu, wengi tunakijua, wako katika ile speed ile ile, nguvu ile ile. Kwa hiyo naamini katika 50-50 kwamba mshindi atapatikana na ni lazima atapatikana, ila kusema nitafanya utabiri ni uongo. Yeah.
Sawa, sasa siku hiyo utavaa jezi aina gani?
Hapo tunaongelea mwanzo wa mechi au mwisho wa mechi.
Sasa wewe ndio utuelezee. Amani hiyo ni Simba na Yanga na wewe jezi zote unazo.
Jezi zote ninazo.
Na umesema unaplan kitu ambacho kinakupa furaha.
Kwa sababu tunaangalia furaha, mwisho wa siku tunaruka na mshindi.
Twende kazi.
Mwisho wa siku tunaruka na mshindi.
Twende kazi.
Mara nyingi kwenye dabi huwa nakuaga neutral kiukweli. Kwenye dabi huwa nakuaga neutral kwa sababu hizi timu zote ni timu nzuri na ni timu kali. Kwa hiyo last time nilikuwa nimevaa jezi ya Simba mechi ambayo Yanga walifunga 2, ile ambayo ilikuwa ya marudiano. Nilivaa jezi ya Simba na Simba wakapigwa kwa sababu nilikuwa nimebet on Simba kiukweli. Niliamini ile siku wanalipa kisasi. Kwa hata this time naamini kwamba Simba wanaenda kulipa kisasi. Kwa this time naamini katika Simba.
Kwa utavaa jezi ya Simba.
Tavaa jezi ya Simba.
Huyu sio Simba kweli? Subiri. Subiri, subiri, subiri. Ndio maana nimesema nitamuuliza swali. Huyu kweli sio jezi ya Simba kweli jamani? Huyu sio kweli timu ya Simba jamani? Mbona kama ananipa mashaka? Sasa mbona kwa nini Simba mara mbili mbili?
So unaangalia odds, mfano season ya iliyopita ilikuwa ni season favored kwa season iliyopita ilikuwa ni season ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga naamini wataenda na moto ule ule, labda watauzidisha. Ila ninachokijua ni kwamba Simba hawatokubali.
Kwa naamini kwamba Simba watapeleka moto zaidi ya ule wa Yanga. Kwa ndio maana nasema nitavaa jezi ya Simba.
Sasa ngoja niwaonyeshe ndio jezi zake hizo mnazoziona. Hii ni Azam, ana Simba, ana Yanga.
Yeah.
Na amesema kwamba siku ya mechi ya Kariakoo Derby atavaa Simba. Utavaa?
Tavaa sanda.
Utavaa nini?
Tavaa sanda.
Hapa kama unavyoona kwenye jezi hii ya Yanga ameandika, emshika vizuri. Ameandika Queen Sue, jezi ya Yanga. Na jezi ya Simba ameandika Bi Mzuri, Bi Mzuri.
Bi mzuri.
Na hii Azam bado unategemea kuandika nini?
Hii haijaprintiwa bado. Hii hapa nilipanga kuandika jina la mtoto wangu wa kwanza, huyo Lee ambaye ndio yuko.
Aya, tuelezee kwa nini haya majina kwenye jezi.
Hizi zote ni AKA zangu, yaani majina yangu yale ya sio yanaita ya utani. Sasa inakuwa hivi, mfano mtu ambaye ananipa jezi, mtu alionipa hii jezi kwa sababu wameniona mimi ni hizi seasons 2022, 21, 22, 23, mtu wa Simba anaona nimevaa jezi ya Simba. And then mtu wa Yanga sasa mimi nakujuaga nadhani wewe ni Yanga. Si umeelewa? Sitaki uvae hiyo jezi. Naambia sasa hutaki nivae jezi, nipe jezi nivae. Anakuambia, anakuletea jezi. Anakuambia nyuma niandike nini? Au niandike Bi Mzuri, si anajua majina yangu. Kwa hiyo unakuta yule ambaye anakupatia jezi anakuwa tayari ashasema mimi naiandika nyuma jina fulani ambayo yeye ndo analipenda. Kwa huyo alionipa hii jezi, yeye anapenda hili jina. Ni jina la kwangu mimi KA, najiita Bi Mzuri. Kwa hiyo alioniletea jezi kaleta hii. Jezi ya blue ya Simba imeandikwa Queen Sue. Kwa sababu alionipa jezi yeye analipenda hilo jina pia. Jezi nyeupe ya Simba mimi sijaipenda, kwa hiyo sitokuwa nayo. Kwa hiyo natakuwa kwenye Simba nina jezi hizi mbili. Hii hapa na jezi ya blue ile ya he. Kwenye jezi ya Yanga hii hapa alionipa jezi aliniuliza, hizi zilikuja tatu zote kwa pamoja siku moja. Na ni mtu mmoja ambaye alitoa pesa yake akasema nakuagizishia jezi tuandike nini? Kwa mimi nikamtumia tu majina hii, yani sikumpa specific, akamwambia andika hili hili na hili. Kwa jezi za Yanga this time nazo zote tatu. Hizi za Simba ninazo mbili. Hiyo tu ndo, hamna cha ziada sana kwenye hayo majina.
Okay, sawa. Tukiachana na masuala ya ushabiki wa Simba, Yanga na nini. Wewe, yani jina lako halisi sasa ni nani?
Mimi naitwa Subira Wahure. Mimi ni fashion designer na hapa ndo ofisini kwangu, najishughulisha na kubuni na kushona nguo za aina zote, especially nguo za sherehe, maharusi, send off kitchen party, nguo za maofisi, uniforms na nguo za kawaida ambazo watu wanavaa kwenye shughuli za kawaida, maisha ya kawaida.
Hii biashara yako ulianza muda gani?
2008 mwezi wa 9 tarehe 21.
Ilikuwaje? Kwaje? Tupe story yako kifupi.
Aha, mamangu mimi alikuwa fundi cherehani. Wakati nakuwa yeye ndo mtu ambaye nimekuwa naye karibu sana. Kwa hiyo nilijifunza kwa kuona kupitia kwake utoto wangu wote. Nikawa yani wakati nakuwa nikawa kama napenda sana mambo ya kuvaa hata mpaka nafika sekondari. Shule nilosoma mimi inaitwa Brooke Bond Secondary School. Ni shule nzuri, ni shule ya watu wa Unilever wale. Kwa ilikuwa ina nurture vipaji. Kwa wewe unapenda arts, wewe unapenda hivi, wanakuweka kule watu wanaopenda football na nini, wote walikuwa wamewekwa, yani mnasaidiwa kukuza vile vipaji. Kwa mimi nilikuwa napenda kuandika stories kama novels, lakini pia nilikuwa napenda sana sanaa. Yani jukwaani heka heka zote zilikuwa za kwangu. Kukiwa na kitu ambacho kinahitaji watu wafungwe fungwe wafanye nini, nilikuwa nafanya. Kwa hiyo tulikuwa naacha hivyo. Nilipoenda A level, nilienda shule ya serikali. Ile shule ilikuwa na matukio mengi, si kukiwa na si sherehe gani ya serikali, Moroseki ni shule ambayo iko mjini.
Angalia mimi.
Kwa hiyo mnakuwa nyinyi ndio wa kwanza kuchukuliwa kwenda kule kupelekwa. Kwa hiyo pia kile kipaji kikawa kimeendelezwa. Kwa nilivyomaliza shule ilikuwa rahisi kuchagua. Mimi nikawa nimeenda kusoma degree ya sanaa na sanaa za maonesho hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa from there, siku nilioingia chuo ndo siku ya kwanza nilopata mteja wangu. The next day nikapata wateja wawili mpaka leo. Huu mwaka wa 14 labda 2008 mpaka leo. I say, nishapoteza track, lakini all my life tangu nikiwa nimeanza maisha yangu ya chuo mpaka leo, hii ndo kazi pekee ambayo nimekuwa nikiifanya.
Wewe mwenyewe umeajiri watu au na wewe mwenyewe unafanya?
Zamani ilikuwa wakati nasoma nilikuwa na share na mama yangu biashara, yeye yuko upande wa kumanage ofisi, mimi nilikuwa natafuta wateja.
Baada ya kumaliza chuo, mama akaachana na hii biashara akafanya vitu vingine. Kwa hiyo nikawa na manage mwenyewe, nilazimika kujifunza kushona ili ujue kitu unachokifanya. Ukiacha tu kwamba una kipaji na umesoma shule theory, lazima urudi kwenye practice. Huwezi ukawa unamuelekeza mtu kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho mimi nilifanya, lakini baadaye inakulazimu uache. Kama unaamua kuifanya hii kama biashara, ni mara chache sana utaweza kukaa kwenye cherehani. Kwa hiyo utataka ufanye, uende kwenye ufanye marketing, utaenda kwenye training, utaenda kwenye vitu gani, kwa kuwa muda ni mdogo. Unaweza ukajikuta unakaa na nguo moja almost wiki hujaimaliza. Kwa hiyo mimi nimeacha watu wa production waendelee na production, mimi nimebaki upande wa management.
Ulishawahi labda kumshonea msanii yote maarufu? Au hata kama sio maarufu lakini ni mtu yoyote ambaye ni msanii?
Sijui zamani, okay. 2010 nilishinda tuzo ya Swahili Fashion Week Emerging Designer. Ule ndo mwaka ambao Mustafa Sanali, ehe.
Iliandaliwa na nani? Mustafa.
By then nilikuwa nashiriki nani Lady in Red, kulikuwa na fashion show moja ya Red Ribbon ya Hadija Mwanamboka, Stara Fashion Week zote nimefanya na nilikuwa navalisha wasanii, majina yananitoka. Majina yananitoka. Ila kuna principle moja ambayo mimi nilikuwa nimejiwekea tangu naanza biashara. Nilikuwa natamani kuwashonea watu, yani normal people wavae kama stars. So hiyo ndo ilikuwa ni principle yangu. So mimi kila mteja anayeingia humu ndani ni very important to me, kwangu ni celebrity. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa principle yangu kiasi kwamba mteja wangu wa 2008 ninaye mpaka leo, nawashonea familia yake yote na ndugu zake wote. Kwa when I started niliangalia gap liko wapi, kwamba kila designer anatamani kuwashonea watu wakubwa. Then mimi nikasema mimi nitawashonea hawa watu ambao sio wakubwa, sio maarufu. And I promise you ni watu ambao wanalipa vizuri sana, na ukiwafanyia kazi nzuri wanakuwa familia yako. Kwa mimi asili tangu 2008 mimi nimemaliza chuo, sijawahi kuajiriwa. Nimeajiri watu, wamefungua ofisi zao, wanaajiri watu. Clients wangu wana multiply kwa kuambiana. Sijawahi kufanyaga tangazo kubwa, sijawahi kufanya nini, kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi nzuri ya kuwafanya wale masuperstar wangu wawe wa marketing na sales team yangu. Yeah.
Okay. Kwa upande wa familia umeolewa?
Ndio.
Aha.
Na watoto wawili.
Haya.
Hapo muulize mpira umemsaidia, yani huo ushabiki umemsaidiaje kwenye biashara?
Sawa, kama ulivyokuwa, yani inavyoonekana wewe ni shabiki wa mpira. Imekusaidia vipi kwenye biashara zako?
Unakutana na watu wengi sana. Mfano kama hizi weekends mbili hizi, unakutana na wewe unaenda na watu wako, si mnakuwa na kampani yenu, lakini mnakaa na watu wengine, mna ile tu mna click kwa sababu ya ushabiki, lakini mnapeana namba za simu, mnaondoka. From there mtu anakuja anaona, kumbe una deal na kushona, alafu na kitu fulani nilikuwa natamani kushonewa, hii utashona bei gani? Kwa hiyo nimejikuta throughout the time inasaidia. Sometimes huwa nafanyaga kama matani, kama ikiwa siku ya mechi na washindanisha watu wa Simba na Yanga. Leo tuone hapa nataka order hizi nguo watakaozinunua sana watu gani. Kuna nguo moja naitaga jobo, gauni fulani tuliko simple, nafanyaga yellow na red. Alafu naifanyisha ushindani kwenye kuiuza kati ya watu wa Simba na Yanga, wapi watanunua pisi nyingi sana. Wenyewe sasa wanakuwa wanataka kushindana vile ili ile ubora. Kwa mimi nafanya tu online kwenye page zangu na kwenye WhatsApp status yangu, sana sana WhatsApp status na kwenye page ya Instagram, na mambo yanaenda.
Mashindano hayo unayafanyia wapi?
Lakini pia unatengeneza relationship nzuri na yani unakuwa na watu wengi ambao mko side moja. Imefika sehemu kama juzi na jana, unatuchanganya bwana, mchagua timu moja, chagua timu moja. Mwishoni bwana, sisi tumekuchoka, kwanza usituambie wewe ni timu gani, tubaki hivi hivi. Kwa hiyo watu wanacheka, wanafurahi, yani kama ile Saturday, Ijumaa kila mtu atakuwa ananiambia hivi, tunajua kesho Simba Day utaenda.
Na tunajua Jumapili Mwananchi utaenda. Kwa hiyo unakuwa tu na cycle watu ambao mko positive, mnafurahi na vitu kama hivyo. Yeah.
Mimi nimemaliza, sio kama kuna swali lingine.
Hapo kuna swali jingine. Kati ya mashabiki wa Simba na Yanga akishafanyaga hayo mashindano, yani upande gani waga wanakuwaga?
Inavaa.
Haya. Kati yani hayo mashindano unayoyafanya kupitia mtandao, huwa wanashinda mashabiki wa Yanga au Simba?
Nikisema Simba utasema mimi Simba. Kuna mashabiki wa Simba wako active sana na timu yao. Yaani watakagi kushindwa katika kila kitu. Kwa mimi nilivyowaona, mimi sio Simba, utasema mimi Simba. Ila naonaga yani Simba kikitokea kitu chochote wao wanakuwa chap ku respond. Yanga sijui tuseme shida ni nini. Mimi hata naweza sitaki kuongea vitu vingi sana. Nitachambwa na watu wa mtandaoni. Nitachambwa na watu wa mtandaoni. Ila kuna namna yani Simba wamejitoa, wanajitoaga, mimi naonaga sana yani kwa ajili ya timu yao, kwa ajili yani ukishasikia neno Simba wao wako chap kurespond. Yanga naona wanakuja. Tunaona hata hizo siku zao za Mwananchi miaka ya nyuma tumeona respond ya mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana, nyie ni mashuhuda. Mwaka huu wamekuja, yani wanakuja sana, tunaona wanakuja katika ushabiki na inatia moyo kwa kweli.
Watu wenye D mbili ndio wanaelewa hapo. Watu wenye D mbili wanaelewa hapo. Yaani wanaelewa kabisa kwa maelezo haya.